Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, wadau wangu wa channel hii ya Maalim Madi, awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba kisha akatawala katika arshi yake. Arrahmani fasalu bihi khabira. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ni kitambo kitambo sionekana huku, nilikuwa nimeshughulishwa hapa na pale, lakini nimerejea na zawadi hii. Nimerejea na zawadi hii, zawadi adhimu, zawadi kubwa sana. Zawadi hii ya wakung'ute maadui zako kwa kombora hili au kwa bakora hii. Watandike, wachape, wafumue maadui zako kwa kombora hili. Jamani, hili ni zawadi. Hizi katika hazina kubwa sana ambazo tunazificha ficha. Ukisoma taratibu huu kama tulivyoeleza hapa, basi wewe utakuwa kwanza una kinga kubwa. Samahani, niko barabarani hapa, nimekaa ofisi moja jirani ya barabara, ndio hizo kelele za magari hizo. Ukisoma taratibu huu utakuwa na kinga wewe mwaka mzima. Kwa hiyo vizuri taratibu huu usome mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka kwa ajili ya mwaka unaofuata, ama muda wote ule, basi wewe utakuwa umesalimika na mabalaa, umesalimika na mabalaa ya mwaka mzima, utakuwa na kinga, misukosuko itakuepuka. Kwa yule ambaye ana misukosuko, ana majanga, ana mabalaa, yani mara kaumwa, mara kana hasara kibiashara, mara si kafanya hivi, mara kakimbiwa na mke, mara sijui yani majanga juu majanga yamemwandama, hamna choenda, biashara ngumu, mara kafukuzwa kazi, mara maisha hela, maisha haeleweki, yani mabalaa, nuksi, mikosi, misukosuko imemwandama. Basi kitu hii hapa, hii kitu ni ulinzi mkubwa, pia ni fagio kubwa la misukosuko yako yote, lakini pia ni pigo kubwa kwa adui zako. Kwa pigo na taratibu huu, ukitia nia kuangamiza maadui, maadui zako wataangamia. Ukitia nia kujinusuru, Mungu akufungua vifungo, vifungwa vitafunguka. Ukitia nia Mungu akaondosha mabalaa aliyokuandama na rejea kwa kutoka, basi Mungu ataondosha inshallah. Hiyo ni kama unavyoona hapo, hizo ni sura hizo na aya ni aya saba, aya saba katika sura tofauti tofauti kama unavyoziona hapo. Aya ya kwanza ni aya ya 58 katika surati Yasini. Chukua msahafu, fungua surati Yasini, fungua aya ya 58. Na aya ya pili ni aya ya 79 ipo katika surati Swafati. Swafati. Aya ya tatu ni aya ya 109, 109 katika surati Swafati pia. Na aya ya nne ni aya ya 120. Aya ya 120 katika surati Swafati pia. Na aya ya tano ni aya ya 130 katika surati Swafati. Unaona nne nzima katika sura moja. Hiyo sura pia na habari nzito, habari zake nzito sana. Naam. Na aya ya sita ni surati ni aya ya 73 kutoka katika surati Az-Zumar. Na aya ya mwisho ya saba ni aya ya 5 kutoka katika surati Qadr, yani inna anzalnahu fi lailatul qadr, aya 5 ya mwisho ile. Aya 5. Aya hizi chukua msahafu, funua hizo sura, ziandike aya hizo kwenye karatasi, zipangilie kwenye karatasi. Zipangilie kwenye karatasi, basi soma, utafuta mtu akusomee, mpe sadaka au mlipe mtapokubaliana, basi wewe utakuwa pale utiania, basi ni utakuwa umejinusuru, pia umejiwekea kinga kubwa wewe na familia yako. Kaeni duara, pigeni aya hizo, basi utakuwa umejipa kinga kubwa na nusura kubwa sana mwaka mzima. Na kama umenuia kuangamiza maadui, basi maadui wataangamia. Maana ukisoma pia aya hizi umejiwekea kinga, atakayethubutu pia ataumia. Utakuwa salama salimini, mambo yatanyoka, mtakuwa na misukosuko ya kiuchumi, ya kazi, si ya nini, hutakwama wewe. Mabalaa atakuepuka na kusubutu adui atakula kichapo kizito. Kuangamiza adui hiyo unazisoma kwa buhuri yako na kwa chumvi mawe. Utazisoma hizo kwa utaratibu huo hapo. Kila aya utasoma mara 41. Kila aya utasoma mara 41. Ni aya fupi fupi tu, waso ndefu, fupi fupi. Utatia nia kama unaangamiza maadui, unachoma buhuri chumvi mawe. Unakaa unasoma, unatia nia. Kama kinga tu basi unasoma tu kwa udi na ubani kwa kawaida tu nini, unatia nia pia. Kwa kuangamiza maadui soma kwa buhuri ya chumvi mawe tu, bila kingine chochote. Basi nimeona niwajie na zawadi hiyo jioni ya leo. Tutaendelea darasa zingine zinazofuata. Usahau subscribe kwa masomo yetu mengi yako humo kwenye channel yetu. Tembelea channel yangu ya Maalim Madi, ingia YouTube search hapo, andika Maalim Madi. Ingia Google search pale Maalim Madi, utaletewa video zangu nyingi tu na madarasa yangu mengi tu, madarasa mengi yenye faida kubwa sana huko nyuma. Twende sambamba nami inshallah ufaidike na elimu inayotolewa hapa. Wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Namba zangu za simu zinapita hapo kwenye kioo, kwenye screen hii utaziona hapo, lakini kwa kusaidia tu ni alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Alama kujumlisha 255 744 360 575. Alama ya kujumlisha 255, yani plus 255 744 360 575. That's my number. Contact me anytime. Till next time, see you. Wa ila liqai.